Ni kweli tuna shida ya maji, lakini shida ya maji hii tunapata shida kweli hata sisi kupata maji, kwa sababu sasa vyanzo vyote vinakauka, na nyie wote ni mashahidi, na vinakauka kwa sababu ile aliyosema mkuu wa mkoa, tumekata miti mingi, mito yote haikimbizi maji tena, na nyie ni mashahidi. Huo mto huo ulioko hapo ulikuwa unapitisha maji, leo mkavu, hamjajiuliza. Kule mbele kule kulikuwa na kajito walikuwa wanapitisha maji, tulikuwa tunapita kwa suruali hivi. Leo hii hakuna maji. Hata ule mto ulioko pale baada ya shule pale ulikuwa na maji, sidhani kama maji yanakimbia. Mnajua kwa nini tunakata miti? Mnajua hatima yake? Eneo hili hatutazalisha hata mazao kama tutaendelea kukata miti. Eneo hili hatuzalishi mazao na wala hatutapata maji. Leo tunapata shida kupata maji kwa sababu lazima utafute mashine za kuchimba urefu wa mita zaidi ya 200. Wakati ule tunachimba mita 20, mita 30, ilikuwa milioni 35 gharama kisima kimoja. Imeongezeka mpaka mita 100. Visima vyetu vya mita 30 vyote saizi pampu zimesimama, tunazitoi maji. Hatujajiuliza, tunakata miti. Hii barabara kwa mara ya mwisho nilipokuwa napita kwenda Nanjirinji, kule kulikokuwa msitu baada ya daraja, saizi kote kweupe. Ardhi inakauka kweli kweli, najua hili. Leo kutoka hapa kwenda Nanjaru baada ya ule mto, au kutoka Nanjaru shuleni kuja huku ilikuwa msitu, leo sio msitu. Pita kutoka pale kwenda Mtondo, kulikuwa unapita msituni unaogopa kupita, saizi kweupe unamuona aliyoko mita 100. Miti yote imekwisha, ardhi inakauka, hatutapata maji. Wazee wangu, mama zangu, vijana wenzangu, tunakwenda mahali pabaya. Miaka mitatu ijayo, leo tunazungumza hali hii haitakuwa hivi, hali itakuwa mbaya. Hili joto litaongezeka. Kwa nini joto linaongezeka? Jua kali linapiga ardhi, inanyauka, unatoka mvuke, ndio joto hilo, unafuta futa jasho. Tuache kukata miti, na kwa kuwa tumeshapoteza tupande miti. Huo ndio ujumbe wa msingi, vinginevyo nchi hii itageuka kuwa jangwa.
Imetolewa na Ofisi ya Waziri Mkuu.